Jowie, Jowie, Jowie. See it as an opportunity to scam us, Jowie.
Alright, mchekeshaji maarufu tokea nchini Kenya ajipata akipepea mtandaoni baada ya kukejeli ama kufanyia utani hukumu ya kifo aliyopewa Jowie Irungu. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Mammito Eunice ambaye ni mchekeshaji kutoka 254 ama ukipenda Kenya amejikuta akitambaa mitandaoni baada ya kurekodi wimbo wa utani kuhusu Joseph Irungu almaarufu Jowie. Kufuatia wimbo huu aliomkejeli Jowie ambaye alihukumiwa kifo, Mammito aliwavunja watu mbavu, lakini pia kuwaudhi wengine. Wanamtandao katika sehemu ya maoni ya video ya Mammito walimvamia kwa maneno makali huku baadhi wakimkumbusha mfungwa ana familia. Mammito hakuimba tu bali pia kwenye video hiyo alicheza ala ya muziki huku akiigiza kwa kibao maarufu cha Dolly Parton. Hivi ndivyo alivyosema kwenye wimbo huo, na ninanukuu: Jowie, usilie kwa sababu umepata hukumu ya kifo. Jowie, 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 ichukulie kama fursa ya kutapeli. Jowie, ukienda gerezani utapata mwanaume ambaye anakupenda sana, utampata mwenzako huko ambaye ana roho sawia na yako. Kwa nyimbo zako mbili utaimba gerezani katika onyesho la talanta la gereza na Jowie. Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake mchekeshaji Mammito. Lakini tumefika mwisho wa taarifa zetu, lakini usiende mbali, maana tunazidi kurejea na habari zingine kemkem. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kumbuka Kenado Media ndiyo channel pekee nambari moja nchini kwa habari namna tu zinavyochipuka. Jina langu ni Ken.